Hakuna ustaarabu, hapana. Wangewaita basi wakaja kuwaelezea, wakajua. Unaweka eneo la beacon bila maridhiano. Uliongea naye mamangu ana hali mbaya sasa hivi anapelekwa hospitalini.
Dada, ni hizo beacon, zile beacon zilizowekwa ndo zinatusumbua.
Maana ya beacon ni kutokuwa tena mmiliki halali.
Wengine sisi ni wajane, tuna miaka mingi tumeishi hapo, unaona makaburi ya waume zetu wako hapo, mama mkwe wangu yupo, watoto wamezikwa.
Halali aliweka beacon.
Leo hii nimeona beacon.
Wewe unaongea makaburi, yule aliambiwa atoe makaburi.
Sasa nyumba ala, nitatolewa mimi niende wapi na nyumba?
Nchi na ustaarabu kukaa kero.
Nitaenda wapi mimi mjane?
Najua.
Nitakimbia wapi?
Hata hivyo, kiongozi wa mbio za mwenge Godfrey Mnzava aliingilia kati suala hilo na kutoa maelekezo ya kumtaka mkuu wa wilaya hiyo Amir Mkalipa pamoja na vyombo vyake vya usalama kuhakikisha wanasimamia sheria ya kuvilinda vyanzo vya maji.
Najamba.
Ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, awali yote tunakushukuru kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea nayo ya kuchapa kazi na kusimamia taratibu, kanuni na sheria ambazo wewe uliapa kuzisimamia ndani ya wilaya yako ya Hai. Mnafanya kazi nzuri, hongereni sana, na mkifanya kinyume na hapo maana yake hamjaishi kiapo chenu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, moja, tumepokea taarifa ya utunzaji wa chanzo hiki cha maji cha Njoro, lakini pili, tumetembelea kwenda kuona chanzo chenyewe, uhalisia wake, namna kilivyo, tumepita kule. Lakini tatu, tumekwenda kupanda miti kama ishara ya utunzaji wa chanzo hichi cha maji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, viongozi pamoja na wengine wote, kama nilivyosema awali, tunakupongeza kwa hatua ambazo mnaendelea kuzichukua za kusimamia uhifadhi wa chanzo hiki kama ambavyo kauli mbiu na ujumbe wa Mwenge wa Uhuru 2024 unavyoelekeza kutunza mazingira. Hicho ni kipaumbele chetu kama serikali, na katika hilo hakuna namna yoyote ya kupindisha wala kulegalega. Tunakupongeza kwa hatua ambazo unaendelea kuchukua. Tunayo sheria namba 20 ya mwaka 2004, Lakini pia ilirejewa mwaka 2009 ambayo inaelekeza katika vyanzo vyote vya maji, mito, bahari, mabonde, maziwa na vyanzo vingine chemchemi, shughuli zote za kibinadamu ndani ya mita 60 ya chanzo cha maji haziruhusiwi. Sheria hiyo ipo wazi, inasimamiwa na watu wa mazingira, inasimamiwa na watu wa Wizara ya Maji kupitia mamlaka ya bonde la mto Pangani. Kwa hiyo ndugu zangu, natoa wito na Mwenge wa Uhuru unaendelea kusisitiza na kuelekeza wananchi wote ambao wanafanya shughuli zao kwa namna yoyote ile, kwa kujua, kwa kutokujua, kwa makusudi, kwa bahati mbaya, Mwenge wa Uhuru umekuja kutembelea hapa mahususi na kwa malengo mahususi. Hakuna kufanya shughuli zozote za kilimo, za kibinadamu na za namna yoyote ile ndani ya mita 60. Huo ndio msimamo wa serikali na hayo ndio maelekezo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba nikuelekeze, simamia utaratibu huo wewe na vyombo vyako vyote vya ulinzi na usalama, kwa sababu kwa kufanya hivyo utakuwa umetimiza wajibu wako, haumuonei mtu yoyote huyo. Simama katika mstari huo na hakikisha eneo hili linalindwa na kusimamiwa kadri ipasavyo. Na sisi tutapeleka taarifa kwa viongozi kwamba kazi hii unaifanya na umeanza kuifanya. Kwa tusimamie sheria, hakuna compromise. OCD simamia, hakuna mtu kuleta jambo lolote hapa. Hiki ni chanzo cha maji kinahudumia wananchi wengi wa wilaya yetu ya Hai pamoja na taifa zima. Nimeambiwa chanzo hiki kinapeleka maji mpaka bwawa la Nyumba ya Mungu kule, tunapata umeme, wananchi wanapata maji. Tena watu wa Hai maji yao ni kuchota na kunywa tu, maji safi. Wanasogea hapa wanataka kutuharibia chanzo cha maji. Hii jambo haitaweza kukubalika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, endelea kusimamia, na Mwenge wa Uhuru umetembelea, umeona, tumekagua jambo zuri. Na sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa heshima na taazima, tupo tayari kuendelea na ratiba inayofuata na